Hello, welcome back DB Tech. Leo tunakuletea app nyingine ya desktop inaitwa Vicoba, vikundi wala kumanage vikundi. Hii ndio desktop yenyewe ambayo tayari ishakuwa install. Setup hizi hapa, kuna hii executable na zip folder ambapo ukifungua unaweza uka install hii au uka install hii moja kwa moja kwa moja. Mimi nitafungua moja kwa moja hii hapa yangu ambayo tayari nilisha install, then tutasubiri load, then tuone inavyo function. Yes, ikifunguka kwa mara ya kwanza itafunguka hivi ambapo tunaona ni Vicoba Management System, Vicoba endelevu, Access to Financial, ambapo utalogin kama tayari ulishakuwa na credential au na username na password, au uta sign up ambayo utaingiza admin password ili uweze kufunguka ile fomu ya kujisajili. Kama utakuwa hauna, basi hutaweza kufanikiwa kujisajili mpaka uwasiliane na admin. Ukiingiza mara tatu hapa itakataa, itakwambia na nini, basi itafunguka. Kama unayo tayari utabonyeza hapo login, ambapo utaingiza your email and password ambayo tayari utakuwa ushajisajili kule, ambapo kwa mfano hapa naweza nikaingiza email yangu @gmail ambayo nimejisajilia hapa. Yes, na password kama hujaingiza password itakwambia ya password is required. Unaweza ukaingiza password hapa. Kama itakuwa sio sahihi itakwambia invalid user email or password, ambayo tayari utaweka credential. Ukiweka credential ambazo ni sahihi zote, ukilogin itakukaribisha welcome back DB Tech Help. Then kama tunavyoiona hapa, hii ndio dashboard ambayo ina wanachama hapa, ina hisa, ina mikopo, ina jina la kikundi hapa juu ambapo tunaweza tukalibadilisha. Kwa mfano hichi ni Yes Vicoba. Ukija hapa setting unaweza ukaseti yeye hapa tuweke jina la kikundi chetu kingine, tuseme labda Wababa Manage Vicoba Management System au Wababa, jina la kikundi labda inaitwa Wababa Management. Yes, hapa unaweza ukasema hisa moja nyie mnanunua kwa shilingi ngapi? Let's say hisa moja ni 5,000. Kama mtu akununua penalty labda ni 1,000. Michango utaweka, let's say kama mnayo michango hii nimeweka as example, unaweza tukasajili, lakini pia penalty kama mtu hajalipia mchango napo unaweza ukaweka hapo. Impige penalty ya kiasi gani? Let's say 500, 300, yes, penalty labda 500, yes. Unaweza ukasave changes, then ukirefresh tutaona hapa inakuja Wababa Vicoba. Ukibonyeza dashboard utarudi hapa mwanzo na tukiona jina la kikundi size ni Wababa Vicoba Management kama tunavyoiona. Moja kwa moja tutaanza na hizi menus ambazo hizi menu hii ni ya kurefresh, hii ni calculator kama unaweza ukatumia kama unahitaji kupigia mahesabu yako hapa, unaweza uka calculate whatever then ikakupa jibu kama tunavyoiona, lakini tuta log out as the same kama hii huku tunaweza tuka log out. Tukija kwenye hizi menu tuna wanachama, kuna hisa, mikopo, marejesho, matumizi, ripoti na admin setting, admin na about us. Tutaona zote hizo. Tukianza na wanachama, hapa ndo tunaweza tukasajili mwanachama mpya kwa kubonyeza hapa ongeza mwanachama, ambapo atajaza hii form yote. Atajaza hii form, then akishajaza form akisave basi data zake zitakuja hapa, na anaweza akaedit taarifa yote, ataweza akaweka picha hapa. Anaweza akaweka picha hapo kama atawish, mtawish. Yes, unaweza ukaweka picha. Let's say niweke picha ya huyo, let's say ni hiyo. Yeah, yes. Okay, labda niweke picha ya Henry, labda ni hii hapo. Yes, hiyo ndio picha yake. Then ukisave tayari itakuwa tayari. Wanachama wote hapa utakuja hapa kwenye hisa, ambapo hapa kwenye hisa utaweza kununua hisa. Hapa tuna hisa namba ya hisa. Hii nitaelezea namba ya hisa. Hii namba ya hisa ni kwa mfano mmekubaliana nyewe kwenye kikundi siku ya kununua hisa labda ni Jumapili kwa kila wiki, kwa namba ya hisa itakuwa inabadilika. Labda wiki ya kwanza ni hisa 1 au hisa 1, wiki ya pili hisa 2, wiki ya tatu hisa 3 kama ni kwa wiki. Kama ni kwa mwezi, na maana mwezi wa kwanza hisa 1, mwezi wa pili hisa 2, zitaenda hivyo. Na utaandika wapi? Ukibonyeza hapa kwenye ununuzi wa hisa, hapa tutaandika let's say ni huu ununuzi wa hisa Ya pili, yani kama ni wiki ni wiki ya pili, kama ni mwezi mwezi wa pili. Then nitachagua jina ambaye ananunua jina, ananunua hisa, tuseme labda Harry. Hii itakuja automatic namba yake, analipa kwa cash bank on, tuseme labda cash, amelipa kiasi ngapi? Hisa mbili. Tukiweka hisa mbili inakuja 10,000. Inakuja 10,000 kwa nini? Kwa sababu kule kwenye setting tuliweka hisa moja ni shilingi 5,000 kama tunavyoona. Kwa hiyo then hapa hizi kama michango kwamba akinunua hisa basi na hizi zije kwa baadhi ya vikundi, lakini kama kikundi chenu hakipo basi sio importance na zinaweza zikatolewa. Then hapa uta save. Ukisha save then ukirefresh hapa tutaona Heri anakuja hapa na amenunua hisa hii hapa na unpaid. Unpaid iko hapa kwa sababu ukiedit tunaona hapa bado hatujairuhusu kwamba hajalipa. Hii status tukiweka hapa tukibonyeza inakuwa paid tayari, na tukiupdate taarifa zetu tukisetting tukirefresh tutaona tayari hii imekuwa paid. Let's say kwa mfano mtu hiyo hisa ya pili, kama ni mwezi mwezi wa pili, kama ni wiki wiki ya pili hajanunua, let's say tuseme nani hajanunua, Juma hajanunua. Kwa hiyo tutakuja hapa kwenye penalty, hapa kwenye hisa tutamwekea tu 0. Kishamwekea 0 itaenda ile 1000 kwa sababu tumwambia penalty ni 1000. Kwa hiyo ukiweka tu 0 kwamba huyo siku hiyo hajanunua, na tunaona zile penalty ya maafa kama tulizi edit kule kwenye setting tayari ziko hapa, ambapo tayari zishampiga penalty tayari. Then ukisave, kwa sababu hapa tutasema na not paid, itakuwa not paid na no cash, hajalipa, hawezi akalipa kwa cash on it. Then tutasave, itakwambia data has been successful. Then ukirefresh hapa utamuona, utaona Juma huyu hapa na 0, lakini ashapigwa penalty 1000 na ni paid. Siku akija kulipa utakuja hapa, kama siku amekuja kulipa amelipa, utakuja hapa hapo utasema amelipa labda hisa moja, yes, ambapo itakuja thamani 5,000. Then hii itakuwa iko hivi hivi, then utasema amelipa kwa nini, labda kwa cash, then utasema amelipa, utabonyeza hapo, then uta update, you don't save, na maana hapo tuna update taarifa, tuna update taarifa za hapo, ambapo tukisha update hapa tayari, tukija tukirefresh tunaona tayari huyu Juma tayari amenunua hisa moja kwa 5,000, lakini na tarehe ya kuupdate hapa na ile 1000 ishapigwa penalty iko kama kawaida. Yani kama kawaida, na hizi utazi update wewe. Kwa namna hiyo unaweza ukabonyeza Excel sheet, yani ukazidownload pa Excel kama tunavyoziona hizi hapa, manunuzi ya hisa zake za wanachama wote kama tunavyoona data zake zitakuwepo pale, lakini pia una uwezo wa kusearch hapa kwa jina tuseme Harry, uone malipo yake yote hayo hapo tayari tunavyoona. Lakini pia ukasema nataka nione data tano na nani watano au all, kama tunavyoona zitaonekana zote hapa. Lakini huku chini tunaona total zinaonekana kwa hela, kwa idadi kama inavyoonyesha hapa. Tukija hapa kwa tumemaliza hisa, tukija kwenye mikopo the same case, unaweza ukasajili mkopo mpya hapo, kubonyeza hapa kwa kujaza taarifa ile. Let's say tuseme mkopo ni mkopo wa 4, yes, jina anayekopa tuseme labda tuseme ni Juma, anakopa kiasi gani? Labda 15,000 resi au 150,000 whatever. Tuangalie tarehe ya kupewa mkopo, kama amepewa labda tuseme tarehe 16, anakaa nayo mpaka tarehe ngapi? Let's say anakaa nayo mpaka Januari 2025 tarehe hiyo hiyo 16. Yes, hapa itakalculate ni muda gani? Hapa tunaona chini cha calculate, lakini na hizi taarifa zote kama ni tutakuja hapa kwa sehemu ya riba, kama nyie mnayo, kama hamna ni zero, kama ni mnayo mnaweza kusema sisi asilimia yetu ni 10, ni 20, ni 50, tuseme let's say, na hapo unaweza ukaedit ukaweka asilimia yenu kama mnakuwa nayo, au kama hamna unaacha zero, let's say 10. Tunaona changes zinabadilika kwamba itatuonyesha kwamba amekopa 150,000, anakaa nayo kwa siku 153, kwa wiki 22, kwa miezi mitano mwaka, kwa sababu ilihama mwaka mwingine, lakini miezi mitano. Na marejesho ya kama ni wiki au ni mwezi, kila atakuwa anarejesha hapa kiasi hichi cha 36,529. Riba itaonesha hapo toto na kila kitu. Kama ukiweka zero basi tunaona mabadiliko. Kwa hiyo itakuwa ni ile 150,000 atailipa kwa miezi mitano ambayo itakuwa ni 30,000 30,000. Hapa riba ni asilimia 0. Lakini pia mnaweza tukaweka the way ambavyo wenyewe mnaendesha. Lakini pia tutaweza kusema namna ulipaji, analipa kwa wiki, kwa siku, kwa mwezi, labda tuseme kwa mwezi. Lakini aina ya mkopo hapa kuna top up, kuna chapu, dharura, nini, labda tuseme ni mkopo mkubwa. Yes, ukisave, yes, tunatarajia tuone Huyo nani aongezeke hapa kwamba amefanyaje, amekopa, kwa sababu bado haikuwa saved, ndio maana tujaona. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukaedit mkopo wake kama taarifa zingine kama tunavyoona. Kwa hiyo namna hiyo ndio tunaweza tukakopa mkopo. Lakini marejesho, tukija menu ya tatu ya marejesho, hapa ndo hapo anaweza karejesha. Utabonyeza rejesho, then utaandika ni nani, utamchagua naye labda Heri. Hapa itakuja kiasi chake anachodaiwa. Ukichagua mwingine anakuja anadaiwa kiasi gani. Ukichagua Beatrice unaona anadaiwa kiasi gani. Na yenyewe pia marejesho takaseli, na yenyewe pia ina kama kununuzi wa hisa, ina namba ya marejesho. Kwa mfano kwa wiki, kama ni wiki ni wiki, kama ni mwezi ni mwezi. Kwa mfano pay 1 tunaweza kusema ni mwezi wa kwanza, pay 2 labda ni mwezi wa pili. Kama nyie mnadirisha kwa mwezi, kama ni kwa wiki basi itakuwa wiki ya pili. Then huyu unaweza kumchagua Beatrice, then tuseme ni pay 2. Pay 2 na maana kama ni wiki, wiki ya pili, kama ni mwezi, mwezi wa pili. Analipa cash, anadaiwa kiasi hichi. Hapa ndio tutaweka kiasi alicholipa, anachotakiwa tulipe. Labda amelipa 100,000 au amelipa 50,000 whatever. Yeah, basi hapa na uchanganuzi wote utakupa kwamba nini na nini na utasave. Ukisave hapa, ukirefresh, tutamwona hapa anaongezeka Beatrice. Yes, hapa jina tulikuwa tujaliweka yetu, tutaweza tuweke Beatrice, then na hicho kiasi unaweza ukaupdate hapa. Ya itakuwa saved. Ya itakuwa saved, then ukirefresh utamuona Beatrice hapa analipa 50,000 lakini not paid. Kwa not paid kwa nini? Kwa sababu hapa bado hatujaruhusu. Kama amelipa hapa, tukisema hapo yes tukasave, basi itaonesha Beatrice amelipa hiyo kiasi. Kwa namna hii ndio tunaweza tukamanage wa wote watakaorejesha. Tukija kwenye matumizi hapa tunaweza tukajaza matumizi ya watu kama anavyotumia kikundi, madaftari na nini. Kama matumizi yote ya kikundi yatakuwa yanaorodheshwa hapa na unaweza uka export au uka import hayo matumizi. Lakini pia tukiangalia ripoti hapa tutapata ripoti zote za usajili, hisa, mikopo, marejesho, matumizi, ripoti ya jumla, na unaweza ukashow au ukaprint. Let's say tukasema usajili, tunaweza tukasema kwa tarehe, unaweza uka search kwa tarehe au kwa pamoja. Tuseme kwa tarehe, utasema wote. Ukisema wote, ukija hapa labda let's say show au print, utaweza chagua tarehe, utaweka tarehe. Sasa unataka nione usajili kuanzia tarehe gani hadi tarehe ngapi, then ninaweza nikashow kakuonesha kama tunavyoona ya usajili kwamba itakwambia ni tarehe Jumanne, tarehe hiyo hadi hiyo, kwa sababu tulisearch kwa nini kwa tarehe. Tukisema labda kwa pamoja bila tarehe, ukishow hapa unaona inafunguka moja kwa moja na inatuonesha the way, ambapo hapa una show hapa, lakini unaweza ukaprint kama anavyokuambia, utaweka jina then utasema unaiprint wapi, labda hapo, then utaiprint tayari, itakuwa tayari iko PDF ambayo kama tunavyoiona iko already. Lakini pia unaweza ukasema hisa na yenyewe kwa tarehe, kwa pamoja, let's say kwa tarehe, then labda wote au kwa pamoja. Ukishow itakuomba uandike tarehe, then unaweza ukashow, itakuonekana the way inavyoonekana kutokana na tarehe ulizozijaza hapo, tarehe ngapi hadi tarehe ngapi. Ukisema kwa pamoja then wote, ukishow itaonyesha wote, ununuzi wa wote wa hisa zote kwa ujumla wake. Kwa mfano hiyo Heri mpaka sasa ishanunua hisa tatu ambao kila penalty ishapigwa 500 na gharama zake ziko hapo. Na kwa mfano mwanzo niliweka hisa ilikuwa 4,000, ndio maana hapa imekuja 14,000 kwa sababu mwanzo ununuzi tulikuwa hatujachange pale kwenye setting. Lakini ukisema kwa kila mmoja ukishow yes kwa pamoja, then kwa kila mmoja ukiprint, then unaweza tukaona unaweza ukaweka labda hapa kwenye desktop, then ukaiprint hiyo ambayo itaonyesha kila mmoja anavyo kwa jina lake mmoja mmoja na anavyonunua kila wiki. Kwa mfano huyu alinunua mara mbili tarehe hiyo 8,000 na tarehe hiyo tarehe 12 alinunua 4,000 kama tunavyoiona. Tukija mwingine the same hivyo hivyo, tunaona anavyonunua. Kwa hiyo utaprint na kila mmoja anakuwa na karatasi lake. Kama unahitaji kuprint au kuwatumia kwa kila mmoja, basi zitakuwa ziko already zipo. Ukisema mikopo na the same hivyo hivyo, unaweza ukasema kwa tarehe au kwa pamoja na kila mmoja au kwa wote, then ukashow, itaonyesha the way ambavyo mikopo ilivyotolewa mikopo. Lakini ukisema marejesho pia, ukisema hapa marejesho, unaweza ukasema kwa tarehe, ambapo utachagua tarehe, utasema kwa wote, then unaweza ukashow au ukaprint hapa ukasema nataka ni show, itakuonyeshea marejesho yanavyofanyika kwa kila. Lakini pia unaweza ukaja hapa kwa wote, then ukasema zote sasa, Ikashow kwa pamoja kwamba wote bila tarehe, lakini pia unaweza ukasema kwa kila mmoja, ambapo yenyewe ukishow itaonesha kwa kila mmoja mkopo wake hapa, lakini marejesho yake hapa. Kwa kadi na huku itakuja jumla ya malipo na fedha ya mkopo iliyobaki itakuwa ina calculate yote. Kwa malipo yake yote yatakuwa hapa. Kwa hiyo akisema mimi nililipa nini, atakuwa inaorodhesha hapo kwa wote, ambapo kama tunavyoona hapo. Lakini pia unaweza ukaiprint. Yes, unaweza ukaiprint hapo, unaweza ukaiprint kwa PDF kama tunavyoiona hiyo hapo, ambapo itaonesha sasa the way ambavyo mtu analipa. Kwa mfano huyu tunaona amelipa tarehe hii, tarehe hii, tarehe hii, toto italeta hapa chini toto ya 150 ameshalipa, kwamba alilipa 50,000, 50,000, 50,000, toto 150,000, na alikuwa mkopo wake jumla ilikuwa 337,494. Baki tunaona baki limewekwa hapa. Kwa kila moja itakuwa inaonyesha balance kwa wakati wote ambapo unaweza ukaziprint PDF au whatever. Kwa ripoti au unaweza ukaangalia mfano matumizi na yenyewe pia unaweza uka show matumizi, anasema hii matumizi kwa matumizi ukaprint, nakwambia kwa sasa matumizi hayajawa sawa, lakini pia tunaona ripoti unaweza ukaprint, yes, au ukashow, yes, unaweza ukaprint au ukashow report, ambapo itakuoneshea sasa kwa ujumla wake kikundi kinaendaje hapa, kiingilio kiasi gani mpaka sasa, matumizi kiasi gani mpaka sasa, faida ya kikundi kama tunavyoona itaonesha hapa, na jina la kikundi tunaona ni Wababa kama tunavyoiona hapa. Gawio na nafikiri ipo SMS na yenyewe itakuwa iko tayari. Ukibonyeza SMS tunaona iko tayari, ukibonyeza tu SMS SA SMS tunaona unaweza ukatuma SMS, mfano habari Amina, kama tunavyoiona hii inamuoneshea mkopo wake, riba, hisa zake, lakini na marejesho yake na deni lililobaki kama tunavyoiona. Unaweza uka export to Excel hii hapa, then ukaenda kuituma kwa SMS, yani kila mwanachama akapata SMS kama tunavyoziona hizi hapa inavyosema, kama hapa habari Rashidi kama tunavyoiona inavyosema hapa. Kwa hiyo system hii nimeelezea as a haraka, lakini ina vitu vingi na unaweza ukacheki hapa out, unaweza ukana, lakini system hii iko vizuri. Unaweza ukifuta mwanachama unaweza mfano hapa ukimfuta huyu hapa, ukimfuta hapa, yes, hapa umemfuta, ukirefresh utamuona wabaki wanne wakuwa watano, lakini huyu amefuta, unaweza bado ukawaona wanachama uliowafuta kwa kuja hapa admin. Hapa ataingiza password ya admin ambayo atapewa, kila mtu atawaona wao waliofutwa, ambapo huku sasa ataweza kuangalia wanachama inactive hapa, ambapo tunamuona huyu hapa Beatrice tumemfuta. Unaona, na unaweza ukamrudisha. Kwa mtu anaweza akafuta kule asijue kama wewe unaweza kuwaona, na baadaye unaweza ukamrudisha taarifa zake kwa kumweka hapa active. Ukimweka active ukisave, basi atarudi kule kule, au ukamdelete moja kwa moja hapa. Lakini pia unaweza ukaangalia ununuzi wa mtu aliyefuta, yani kila ukifuta hii ni kama recycle bin, yani unaweza bado zikabaki, yani mtu akafuta hawezi kuziona. Lakini pia hapa unaweza ukafuta sasa, kama labda nyie kikundi chenu ni cha mwaka, kimeisha mwaka, unafuta majina yote, mnaanza upya. Unaweza ukafuta hapa, ataingia ni admin peke yake ambaye atakuwa ni anatumia mfumo huu, sio kila mmoja ambaye atakuwa na password. Kwa hiyo ili kuingia, akija hapa kwenye admin lazima imuombe hiyo password, na akikosea mara tatu hawezi kukubali. Akikosea tu mara tatu itamletea ujumbe, basi itarudi back hapa. Thank you and karibu upate kama mna kikundi. Huu ni system ambayo iko vizuri. Kama umezoea kutumia Excel, nafikiri ukitumia hii utaona mabadiliko.